PATEN alikuwa na tukio weekend hii Masaki, uzinduzi listen party sio ya nini, kaperform pale.
Sikupendi. Tunaimba wote. Ukweli nguvu sina, pesa nazo sina, basi ukiniacha wewe niache kimya kimya. Sawa elimu sina, hata pesa sina, basi nachokomba shimu hiki nachofanya. Hey, niliuza mboga mboga hadi wewe, nilishinda na watoto zangu na wende shule na kuridhika na.
Brothers and sisters, mwanzoni mimi nilikuwa naona huyu dogo kaja kwa trends. Hizi ni trend tu, kwa sababu tumeshuhudia vijana wengi wanakuja na trends, pyu. Wasanii wengi wanakuja na trend, pyu. Baada ya miezi kadhaa huwasikii tena. Wanatambulishwa na kitu kimoja, wanashindwa kumaintain. Na hata mimi nilizungumza, PATEN kaja na wimbo wa Afande. Je, atakuwa na uwezo wa kumaintain? Kuwa na uwezo kumaintain ni nini? Kuseti standard yako, kwamba mimi nimewaaminisha watu, mimi najua, nimekuja na wimbo wangu unaitwa Afande, ili watu nisiwa disappoint, lazima nyimbo zangu ziwe standard fulani ambayo sishuki. So mimi nikaamini huyu dogo huyu ni trend tu. Man, acha niwaambie yule dogo ana talent. Nimesikiliza ile nyimbo ya Sikupendi. Man, kwanza kabadilisha vision ya neno singeli. Ametoa, yani kama kuna ka revolution fulani imekuja nacho. Ametoa singeli kwenye ule upande wa Uswahili. Ni kama anataka kuiswitch, kuileta kwenye upande wa corporate. Singeli iwe na maudhui yaliyosimama. Production ya singeli iwe na high quality kwenye upande wa audio, kwenye upande wa video standard isimame, maudhui yaeleweke. Yaani ni kama amejua mabradha wamekwama wapi. Baada ya ile ngoma ya singeli ya IBRAAH na J Combat na VANILLAH, hii ndio singeli nyingine kali kwa mwaka huu. Baada ya Wivu, IBRAAH J Combat, Wivu, Wivu mama Wivu, ikaja ngoma nyingine Mapenzi Hisia, VANILLAH na Mushizo. Hii hapa ya Dogo PATEN inaitwa Afande. Sidhani kama kuna nyimbo ambazo zimefanyiwa challenge kama hizo nyimbo tatu za singeli. Wivu ya J Combat na IBRAAH, hiyo ndio ilikuwa ngoma ambayo ilikuwa imepata, si nitumie neno repost, yani ilitumika challenge zake ndio ilikuwa inaongoza kwa challenge TikTok. Baadaye ikaja Hisia, Mapenzi Hisia ya VANILLAH. Baadaye ndio anakuja Dogo PATEN na wimbo wake wa Afande. Wote wale walikuwa wanafanya kama tunafanya singeli kwa sababu tuna kazi nyingine au tunafanya muziki wa aina nyingine. Huyu dogo kaja kui upgrade, iwe mtoto wa kishua iwe mtoto wa Uswahilini, kila mtu aliimba huu wimbo. Lakini hii ukitaja ngoma kali na ngoma bora za mwaka za singeli, mimi nitakutajia ngoma tatu tu: Wivu, J Combat, IBRAAH, ile remix yao, Mapenzi Hisia, VANILLAH, Mushizo na Baddest, Afande ya PATEN. So nimekuja kusikiliza hii ngoma Sikupendi. Unajaribu kusikiliza huu dogo huyu anavyoimba, maneno anayoyaimba, content anayoitoa kwenye Sikupendi, mimi pale ndo nimenyosha mikono. Maana yake ni kwamba dogo anajua kuandika, halafu anaandika vitu ambavyo vinatutokea kwenye maisha. Kwangu mimi, huyu dogo kaja ku upgrade singeli. Hata kama kuna wasanii wengine wali upgrade, ila huyu dogo kaja kuongeza. Huwezi kuizungumza singeli ya sasa hivi, modern singeli, bila kumtaja PATEN. Lakini mimi nakwambia modern singeli ya sasa hivi Yule dogo kaongeza kitu, kaja na sound ya tofauti, kaja na ladha ya tofauti ambayo itakufanya hata wewe ambaye ulikuwa huamini kwenye singeli uizungumzie na uimbe singeli. Lazima tuwe na watu ambao kwenye sehemu yao wana empire. Yaani identity kwenye upande wa singeli huwezi kukwepa kumtaja huyu dogo sasa hivi. Utataja wasanii wengi lakini huwezi kumkwepa kumtaja. Mimi naiona talent kubwa sana kwa yule chali. I swear. Kubwa mno talent pale. Tukubali, tukatae. Yaani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ukitaja msanii chipukizi wa singeli, huwezi kumwacha PATEN. Ni PATEN. Na ndio maana mimi nawaambiaga wasanii, kuna kuwa na talent, alafu kuna kuwa na bahati, alafu kuna kuwa na vitu vyote vile. Una talent alafu na bahati. Of course mimi sijui umri wa yule dogo, lakini yule dogo anatakiwa kuwa na story, azungumziwe. Ndio kama hivyo watu wanamwataki mara kwenye mahusiano. Of course sijui umri wake. Ukitaka kuwa mkubwa, tengeneza story, kuwa Mnyamwezi. Mimi namuona Sergeant ni Mnyamwezi zaidi. Yule Sergeant ni Mnyamwezi. Ila basi tu bahati. Basi tu bahati hana. Talent anayo. Of course muda wake utafika. Siwezi kusema muda ndio basi tena. Inawezekana muda wake bado. So big shout out sana my brother PATEN. Mimi na imani kabisa na talent yako, wala sina doubt. Nimekusikiliza, nimekufuatilia mpaka naongea hivi. Nimejaribu kufuatilia, nikafuatilia. Brother, una kitu kikubwa sana ambacho natakiwa kukiheshimu na kukipa muda na kukifanyia kazi. Inaitwa Afande. Ili watu nisiwa disappoint, lazima nyimbo zangu ziwe standard fulani ambayo sishuki. So mimi nikaamini huyu dogo huyu ni trend tu. Man, acha niwaambie yule dogo ana talent. Nimesikiliza ile nyimbo ya Sikupendi. Man, kwanza kabadilisha vision ya neno singeli. Ametoa, yani kama kuna ka revolution fulani imekuja nacho. Ametoa singeli kwenye ule upande wa Uswahili. Ni kama anataka kuiswitch, kuileta kwenye upande wa corporate. Singeli iwe na maudhui yaliyosimama. Production ya singeli iwe na high quality kwenye upande wa audio, kwenye upande wa video standard isimame, maudhui yaeleweke. Yaani ni kama amejua mabradha wamekwama wapi. Baada ya ile ngoma ya singeli ya IBRAAH na J Combat na VANILLAH, hii ndio singeli nyingine kali kwa mwaka huu. Baada ya Wivu, IBRAAH, J Combat, una kitu kikubwa mno. Hata ukiangalia kwenye event yako ilifanyika Masaki, angalia watu walivyojitokeza, angalia watu walivyojaa kwenye issue yake. Ilifanyika sio Masaki, sio Mikocheni. Angalia mwitikio wa watu kwa sababu ya PATEN. Angalia mwitikio. Tena kaenda kufanya sehemu ya kishua, ushuani, ambayo sio chimbuko la singeli. Singeli ni Uswahilini. Acha tuendelee kusubiri tuone muda. Muda tutazungumza zaidi kiukweli. Tusiongee mengi, muda tutazungumza. Mimi kiukweli nimeshampa tiki.